Habari za jioni wakina mama, habari za jioni wakina baba. Kama mpo kwenye televisheni yangu mmekaa mkitulia, naomba usitoe ganda hapo hapo ulipo, maana hii tiba ni muhimu kuliko zote, tiba ya leo. Naomba niongee na wazazi ambao mnawaozesha watoto wenu kwa waume wenye pesa, baadaye pesa zikiwaishia wale waume, wazazi mnafanya kila aina ya mbinu waachane na waume zao kwa sababu hana pesa. Mbona kipindi alichokuwa nacho usikatae? Kama alikuwa hana pesa toka mara ya kwanza, na wewe ulikuwa unamtaka mtu mwenye pesa, kwa nini usiseme bwana, mimi huyu mwanaume hana pesa, mimi sitaki nikuozeshe? Manake wengine wanawashawishi watoto wao, olewa mama, sitaki, olewa, ili mradi mtu arudishiwe vitu. Ataolewa, kaangalia mkato wa chumba, kaangalia mkato wa chumba, unajua atakachokutana nacho, atapendezwa na nini mtoto? Kaenda kafika kule, karidhika na ule mwanaume, hana maisha mazuri, hana maisha mabaya, ila kula yao ndio inawalipa, ndio inawameridhika nayo. We mzazi unaona kabisa huyu mwanaume hana kitu, hajajenga, hana gari wala bike, unaona huu si mwanaume. Mwanamume gani hana hata nyumba, ndio kwanza wamepanga huyo mwanaume hivi, kesho na kesho kutwa anakimbilia kufa. Akifa utapata nini? Jamani, we si Israeli, msimkusudie mtu kufa, msimkusudie mtu atatangulia, kama atatangulia mwaneno au kama mtatangulia nyinyi, muda huo mtamlilia wapi mtoto wenu awe na mali? Tusiwe na kasoro hizo. Anaweza akapata mwanamume mwenye pesa na asimfanye chochote. Anaweza akampata mwanaume mwenye pesa, hujui anamfanya nini, kama anamtumia kinyume na maumbile, ananyonyeka, nyinyi hamjui. Anaweza akapata mwanamume mwenye pesa, wewe mnamtaka nyinyi, lakini akawa anatesa kisaikolojia. Mwanaume anagubu, lakini wale wasiokuwa na pesa wanacheka, wana amani, wanakula ugali wao bila shida. We mzazi unamchagulia mwanao maisha, kwa nini asijichagulie? Mchagulie mtoto maisha kipindi ipo katika milki yako. Ukishampa mumewe ujue si wa kwako, anaitafuta akili nyingine ya kwake na mumeo. Mume akimvuruga ataitafuta akili yake, sio akili ya mzazi. Yaani jua pale tena, wewe ukishamuoza mwanao au mwanao akishaishi na mwanaume, akili tena ya kwako si ya kuisubiria. Wazazi tujitahidi. Kama unataka mwanao ana pesa, unataka mwanao awe na nyumba, kwa ushauri wangu kama MC Champagne, kabla ya kumuoza mwanao pale pale au kabla ya kuishi na mwanaume, kabla ya kupata ujauzito, mwambie mwanangu, mkalishe chini haya maisha, kwa sababu huwezi jua mume sawasawa na kutia mkono gizani, ukatoka na mume ukatoka na shetani. Kwa hiyo ninachokiomba mwanangu, kama ni masomo fuatilia, usome mwanangu, ufanye kazi yako, tafuta kiwanja chako, jenga nyumba yako. Nyumba ile ikijenga, atakaa mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, hati zako unazo wewe, wazazi wako watakaa. Ukishaona hapo mwanangu, ukipata mwanaume olewa, na mwanaume atakayekuwa mwanangu simlete pale katika nyumba yako, ukatafute maisha mengine tena. Unajua kabisa uko mbele, mwanaume akikugeuka, ndugu wa mwanaume akikugeuka katika jasho lako kuna mumeo, una uwezo ukajitoa ukaenda kwenye nyumba yako, haja kukomoa, labda ukaanza kutetereka tu kimaisha kwenye pesa za kula dakika mbili basi, lakini si maisha ya nyumba. Hiyo ndio akili ya kumpa mtoto wako. Warekebisheni wanenu, msitegemee na mali za wanaume au wanapoenda kuozwa, wewe hujui. Unaweza kuona mjumba mikubwa, watu wanafanya masherehe, kumbe ile mtoto wa shangazi tu pale, unaweza kwamba ni wazazi wake, nyumba ile la kwake. Ikishana pale tena mtoto na mwanaume tena anakuja kumwambia ukweli, mke, bwana, mimi ile sehemu sio yangu. Ndio unapotoka tena yao yao. We mzazi unaenda kwa mwanao, unaenda kuangalia, mbona kule siku ya shughuli alikuwa amefanywa sherehe, magari, nyumba, geti kubwa. Ile nyumba ya mjomba, nyumba ya shangazi, si nyumba ya mtoto wa watu. Yule mtoto anajitafutia maisha yake. Sasa wewe unataka mwanao umuoze, upate mtaji wewe, ufurahike wewe mtoto wako. Kama unataka, unaona mwanao atateseka, asiwe na maisha ya ukubwa, pale pale kabla hujamuoza mwambie mwanangu, fanya kazi, shikilia, mshikie pesa zake, Fungua mabiashara mwanangu, waume wapo, utawaona, utawapata uwatakao. Waume kama maua, hata kama akikosekana peke yako basi utampata hata ukiweza, utakuja kuolewa hata bi mdogo. So ataka stara utaolewa, lakini maisha jipangeni wenyewe, sio maisha mkajipange kwa mwanaume. Mwanaume si tajiri. Kuolewa si kwenda kutafuta utajiri. Kuolewa mtoto anaenda kujitafuta yeye mwenyewe na maisha yake, atakuwa na watoto wake, apambane na mume wake. Lakini wazazi tunataka kumshikilia masikio maisha yake mtoto. Nyinyi mshamaliza ulezi wenu, mkishamuoza tena na akili zake, ule muda sio wa kukusikilizeni nyinyi. Nyinyi ule muda ni wa kukuheshimuni tu, lakini sio kukusikilizeni katika maisha yake abadan, hata kidogo. Niongee leo na wakina mama, niongee leo na wakina baba. Tusifanye ndoa ndo mtaji, tusifanye mtoto akiolewa ndo anaenda kupata utajiri. Hata kama huyo mtu mwanaume ana utajiri wake, hawezi kana eti mtu aolewe afike pale, mlaghai mumeo, mwambie akujengea nyumba yako, ukanuna kana wako zako, wafukuze wako zako. Ulikuwepo wewe mzazi, mbona umeshindwa? Wewe kwako ungeweza ukawa na mwanaume wewe mtoto wako wa kiume afu akaja mkamwana amlaghai mumeo akufukuzeni nyinyi, awe na nyumba yake, wewe ungekubali? Kwa nini ushawishi mtoto wa mwenzio? Kwa nini unamshawishi mtoto wako aende akamwambia mtoto wa mwenzio wafukuze, kama ni wazazi, kama ndugu zake wafukuze? Kivipi? Sio sheria. Ziki zenu zisiwafanye nyinyi kwenda kuwafukuzisha watu ndugu, familia yao, udugu wao. Wewe kama umefika kuolewa, basi olewa, tafuta maisha yako. Wewe mumeo sasa kama hana akili, wewe mwanamke ndio kumpa akili. Bwana, hapa tunabidi tujenge. Bwana, hapa mume wangu inabidi tununue hiki, tununue hiki. Hapa mbona mume wangu kama ni nyumba hii ya baba na mama, hapa inabidi tutoke. Dharau itakuwa nyingi mkikaa pamoja. Tukikaa na waifu ugomvi utakuwa mwingi. Mtasikiliza kwanza, mtakuwa mwenjoy. Lakini wenyewe mkijitafuta, mnaenda kwa maisha yenu, tutakuwa kuwakomesha wazazi wetu. Nyumba ni ya familia, kumbe mnafanya yenu kidogo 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 kidogo. Mwenyezi Mungu awajalieni, mna jengo lenu hilo, mna maisha yenu haya. Unajua sisi waja tunamwangalia mtu hapa, tuangalie mbele. Mwenyezi Mungu katika maisha ya riziki, kila mtu kampa upeo wako, kila mtu kampa riziki zake, si wewe na macho yako. Riziki zako bado hujazijua na jicho lako, utaenda kuona riziki za mwenzio kwa jicho lako? Hata siku hii, hata siku moja. Ndoa haimfanyi mtoto wako aende akaonekane malkia. Ndoa hiyo haimfanyi mtoto wako aende akaonekana jemedari, kaolewa sijui na nani na nani. Hata kama leo hii ukasikia mtu kaolewa sijui na superstar mkubwa kama huyo Zuchu, sijui kaolewa sijui na huyo Diamond, kwa sababu Diamond ana magari. Naona wazazi wengi mijicho inawatoka. Kwa nini Zuchu kaolewa pale napata kapata kuzaa? Diamond mwenyewe kichefuchefu, hata mwaka dakika mbili mbele, mara kamwacha mara kanini. Sasa umeachwa, uwe na moyo sugu sasa kama wa Zuchu, ukae unasema timu king'amu, lakini ukipata moyo kama MC Champagne, abadan siwezi. Yaani mwanaume unitesi kwa pesa yako, ni bora nikajitafuta mwenyewe nikaweka kinyumba changu. Ndio maana pale pale wafunzeni watoto wenu kujitafutia mapema kabla hawajaingia kwenye mapenzi. Wafunzeni watoto wenu kujitafutia kabla hawajaingia kwenye ndoa. Kwenye ndoa kuna mambo mengi, kuna utesi, lakini pia licha ya utesi, kuishi kwake mtu na furaha yake. Wewe mzazi usimfanye mtoto wako kaenda kumrekebisha eti kwa akili yako wewe. Umeshindwa wewe mzazi kwa akili yako kumrekebisha baba yake kufanya maisha, mpaka mtoto kaolewa, mpo katika nyumba ya kupanga, na wewe tena unaenda kumpa akili tena mwanao, ukiolewa nenda kafanye moja mbili tatu, mpaka umweke mtu kiganjani, mpaka umweke mtu wapi wapi. Wakwako mbona umeshindwa kumweka kiganjani mpaka anakuolea nyumba nne, eh? Kwa nini umfunze mtoto wako tabia mbaya? Kama akili za maisha hamna, mwende mkajisomee, kuna watu wakufunzeni. Mkiwaona watu wana pesa wana maisha, nendeni mkaulize, jamani, mlifanya mbinu gani mpaka imekuwa hivi? Kwa nini wewe unaitumia njia hiyo? Mtu mwingine basi bora tena anaitumia kwenye ndoa. Mtu mwingine tena anamtuma kabisa mtoto wake, umeona mama fulani, nenda kalale naye, atakupa hela, nenda kalale naye. Alale naye, kwani kibarua kile? Akishalala naye atalala tu, mwanao ataachwa, lakini haikupi faida wewe, itakupa hasara mwanao kutoka na magonjwa, mwanao kutoka na fedheha. Wewe leo unampaje fursa mtoto wako aende akafunuliwe na kila mwanaume? Tena wanaume wenyewe sasa ni wa mtaani tu, eh? Kwa nini ujionelee maisha yako simple simple kwamba mwanao akiingiliwa na wanaume ndio wewe utapata utajiri, mwanao akipata mwanaume ambaye mwenye pesa basi naye ndio umetoka kimaisha, au upate kujisifia kwenye vikao vya familia, mkwe wangu anakuja, mkwe wangu iko hivi, mkwe wangu mwanajeshi, wanajeshi wa kwake mama.
Amefunzwa na wazazi wake mpaka apate hicho cheo. Kwa nini mnavishabikia vyeo vya watoto wa wenzenu eh? Kwa nini mnawashauri vibaya? Ndio hivyo, akishakuwa na maisha kajipata kajipata kajipata, kisha mwanaume tena hana pesa, hana maisha, kapigwa chini, kama ana ugonjwa wa kudumu, sio mwanaume. Ala, kumbe sio mwanaume. Kwa nini umeshauri mtoto wako aende akaolewe? Kwa nini mlipokea barua mpaka na hela ya mahali? Mlitaka apate stara, mlitaka mustirike, kastirika, mnaanzisha maneno mengine mapya. Hiyo ndoa atakaa? Haya, akishaondoka huko, mmemtafutia mwanaume mwingine wa kujipanga mwenye maisha yake. Acheni basi kokolo kokolo familia, acheni basi wazazi. Wazazi wapumzisheni watoto wenu, akili zenu za umaskini msiwaambukize watoto wenu, maana akili za kiumaskini, yaani wanaona basi upeo wao umeishia vile vile. Hata kama watoto wao wa kiume wakioa, wanahisi mtoto wao anatoa pesa sana kwa watoto wao, kwa mwana wao, kumbe hamna hujui, mtu anajitafutia mwenyewe. Mzazi usiwe chanzo cha kuvuruga ndoa ya mtu. Mzazi usiwe chanzo cha kuvuruga ndoa ya mtoto wako, unamtia ukuba wa maisha. Kesho na kesho kutwa kweli mtoto unampata mwingine chizi, anakuja kudai talaka, anarudi pale na mtoto mwingine alikokuwa na akili, atarudi nyumbani. Unarudi nyumbani unamtegemea mwanaume tajiri. Mwanaume tajiri kakuandalia, mwambie mama niandalie, afu nione, chukueni barua mahali, afu mimi natoka naenda kwa yule mwanaume, si mnataka? Lakini sio mzazi eti akuchuze. Toka, bado hujachacha wewe, riski zangu unazijua. Toka kwenye hiyo ndoa, njoo huku. Ukija nyumbani unapata mwanaume mzuri kabisa. Mama, usije ukamtafutia mwanao maradhi. Kuna gonoria, kuna kaswende, afu kuna kudhalilika mitandaoni. Atapata huyo mwanaume mara anamchukua dakika mbili, mwanaume anakuja kumchukua video, anampa fedhea. Unaona utupu wa mwanao, baba yake anauona. Sio vizuri. Acheni ndoa za wazenu zikae zipumue. Nyinyi wazazi muwe na stara. Wazazi ndio wa kurekebisha, wazazi sio wa kubomoa. Hata kama mwanaume ana pesa, lakini madhali mtoto wako anapata furaha, basi shukuru Mungu. Kuishi kwake kwenye ndoa, wewe ndio unaipata baraka na pepo kesho. Mtoto wako umemtunza vizuri, mtoto wako kwa kuelewa kutulia kwake kwenye ndoa, iwe na pesa siwe na pesa, hujui riski zao. Leo hii anachomoka anatoka tu, yule mwanaume anakuja kupata maisha. Riski ya mtu ipo mikononi mwa mtu. Anaondoka mwaneno, anaondoka anapata maisha yule mwanaume. Mnamtuma mwaneno tena arudi, na kata kaondoka vibaya, na tayari kashatoa kashfa kwamba wewe huna pesa, akakusikiliza wewe mzazi. Wewe mzazi unapata nyuso gani? Au baadaye ndo nakugeuzia kibao. Uliyataka mume wako kwa wewe, ukiona mpaka umetoka ujue ulitaka mwenyewe, na kati wewe ndio uliotia upambe mtu mzima kisheti. Msifanye hivyo, muwe mabibi, muwe mashangazi, muwe wa mama wadogo, mama wakubwa, mama wazazi. Wastirini watoto wenu pale wanapokwama katika ndoa zao, wanapogombana na wenzao, hebu nendeni wekeni chini. Wewe una shida gani? Sema. Na wewe una shida gani? Wewe mzazi umekaa kati, uende kubomoa, uende kusema pale, wewe chukua talaka mpe, na wewe haya chukua talaka yako. Wewe pale unaenda kutengeneza, uende kubomoa. Na ukitengeneza pale riziki kwa Mungu ndio unaipata, Mwenyezi Mungu anakujalia. Hujaipata pepo ya kuswali, utaipata pepo ya kulinganisha ndoa, kulingania ndoa za watu. Tunashindwa kujifunza jamani, waje. Hebu angalieni, ndoa zina mitihani. Unaweza kwenda kwenye mwenye pesa, unainuka tu anaenda kukaa mwezi mmoja, mwenye pesa kafariki. Pesa zile zako. Umefika pale hujazaa, kazi wamezaa wengine. Wewe unafukuzwa, huna cha kuambua. Tusiwe na tamaa. Tuongee na ziki zetu, tamaa zetu tuseme nazo. Ukijiona huyawezi maisha, rizika na kipato ambacho mtu ulichomkuta nacho cha kwenye kula. Hayo mengine mtatafuta wote. Sio utake mtoto wa mwenzio atafute pesa, wewe uje umchune, uende ukafaidisha wazazi wako. Wewe uje umchune kwa akili ya wazazi wako, kwa akili ya familia yako. Sio kweli. Hakuna mzazi anapenda. Chukulia mfano sasa lile picha, unamshauri mtoto wako wa kike aachane na mumewe kisa maisha magumu, alafu una mtoto wako wa kiume na wewe kule familia inamwambia achana na mumeo ambaye ndo mtoto wako wewe, eti kisa mwanao ana maisha magumu. Hivi kaje? Wewe kama mama utafurahi? Kama baba anti unafurahi mwanao anaachwa kisa hana maisha mazuri, na kati wale wenyewe walipendana na unajua kabisa aliosema maneno haya nani, utamfurahi yule mtu? Leo kesho na kesho kutwa akaja kujipata yule mwanaume, wewe unakaa sura gani? Unakaa wapi? Unachomfanyia mwenzio, angalia na wewe la kwako. Kama mimi kesho na kesho kutwa ndio hicho ninachofanya, nikinirudia mimi itakuwaje? Jamani, acheni.
Acheni visa chimbu chimbu za kuwachimbua watoto wenu watoke kwenye ndoa, mwafanye kila njia. Basi mkiona kwa maneno hayafai, mnaona bora mwapigie simu. Mkiona kwa maneno hayafai, mnaona bora mje pale kwenye familia muanze kuanzisha mada. Ah, baba fulani anakutafuta, nakwambia sasa hivi ana hela, na unaongea hujifichi mbele ya mume, una maana gani? Yaani una maana gani ile picha unaotengeneza? Kwa sababu kuna mawili, umpate mwanaume mwingine mwenye mkono anamshika anamkung'uta mwanao, ili upate sababu useme huyu hapa anampiga mwanao, na kati wewe mzazi ndio umeanza chokochoko. Fika kwenye nyumba ya mwanao, tulia na ziki zake, mpe nguvu, mpe imani. Mwanao hapa unapokaa fanya biashara, mwanangu hapa unapokaa fanya kazi, na mkuu wangu hapa nimesikia kuna kazi sehemu fulani ifanyike. Jamani, tusiishi hivyo. Jamani, tusiishi hivyo, tusikae hivyo. Waja tuangalieni na tunavyoviropoka midomoni mwetu. Waja tuangalieni maisha ya leo na kesho. Unachomfanyia mwenzio jue na kwako kitakutokea. Usimshauri mtoto wako aende akamkandamize mtoto wa mwenzie, hali ya kuwa nawe una kizazi, nawe pia kitakupa.